Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond amekifanya. Diamond bwana amejisifu. Majigambo sasa ya Diamond yameanza, au tunaweza kusema kwamba yanaendelea, kwa sababu sio kwamba eti yanaanza, hapana, ni kama vile yanaendelea, kwa sababu hata hapo awali alishawahi kujigamba akidai kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 ameamua sasa aanze kufanya kazi ya kuachia kazi za kimziki, na akadai pia Diamond kwamba kwa miaka yote hiyo iliyopita ni kwamba amehesabu, ameona kwamba ni kwa takriban miaka 8 alikuwa yuko nje kidogo ya mziki, yani alikuwa anafanya mziki lakini sio kivile, kutokana na kwamba alikuwa yuko very busy na mambo ya media. Lakini kwa sasa hivi amedai kwamba sasa anataka kurudi katika game. Ni kwamba Diamond amedai kwamba anataka kurudi katika game na amesema kwamba anataka afanye mambo mazito na makubwa. Bwana, na pia vile vile akajigamba Diamond akasema kwamba kwa sasa hivi sasa anataka a trend. Bwana, kwa vile amerudi mwenyewe kwenye mziki amesema kwamba atahakikisha kwamba ana trend kwa muda wa mwaka mzima, yani ata trend kuanzia mwaka huu hapa 2023 mpaka mwakani. Umeona bwana, yani 2024. Hayo yalikuwa ni maneno ya mtu mzima Diamond Platnumz kufuatia kwa yeye mwenyewe amewaahidi hivyo mashabiki zake. So hivyo ndivyo mambo ambavyo yalivyokuwa yamekwenda, na of course mpaka sasa hivi ngoma ambayo ina trend pale namba 1 ni ngoma ambayo Diamond naye pia yupo, ni ngoma ya JUX, lakini Diamond ameshirikishwa. Ngoma inakwenda kwa jina la Enjoy. Umeona bwana, so ngoma hiyo bado inafanya vizuri na iko namba 1 on trending. Sasa hapa tumepita katika page tofauti tofauti kutokana na mafanikio ya ngoma hiyo ya Enjoy ambayo sasa hivi ikiwa ni katika vision ya katika mfumo wa audio. Yaani hii ngoma ya Enjoy ambayo ni ya JUX akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz imetoka kwa mfumo wa audio tu. Na katika issue hiyo ya mfumo huo huo wa audio ni kwamba ngoma hiyo sasa hivi imeshafikisha views milioni 5. Sio kitu cha kawaida. Yaani sio kitu cha kawaida kabisa kwa msanii wa Bongo Flava kutoa audio alafu ndani ya muda mfupi kiasi hiki kufikisha views milioni 5. Promotion walioifanya sio ya kawaida, ni sponsorship ya kila kona kwa sasa hivi, kila unapopita unakutana na ngoma hiyo ya Enjoy. Sasa basi, kitu ambacho tumekuja kunotice ni kwamba Diamond bwana ameweka posti kadhaa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anajisifia, anajivunia pia vile vile kuhusiana na mafanikio ya ngoma hiyo ya Enjoy ambayo ameshirikiana na JUX. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba ndio maana sipendagi kutoa nyimbo, naogopa, bora nibaki zangu bize kwenye media au nijifungie na Zuchu, nijifungie zangu na Zuchu ndani. Hicho ndo kitu ambacho Diamond amekisema. Hiyo ni kutokana na kwamba ngoma hiyo ya Enjoy inakimbiza katika top searched songs huko Boomplay, lakini pia vile vile umo umo Boomplay ni kwamba hii ndo mmoja kati ya ngoma bora ambazo ni mpya, yani best new song huko Boomplay ni hiyo hiyo Enjoy, ambapo hapa tukianzia namba 7 ni nyimbo ya Diamond ambayo inaitwa My Baby ambayo ameshirikiana na Chike. Namba 6 ni nyimbo ya Shu ambayo amefanya na Shley kutoka South Africa. Namba 5 ni nyimbo inaitwa Tuna Kikao akiwa amefanya na Lava Lava, mtu mzima Diamond Platnumz. Namba 4 ni nyimbo inaitwa Maokoto featuring Marioo, hiyo ni ngoma ya Billnass. Namba 3 ni ngoma ya Sumu ya Alikiba akiwa ameshirikiana na Marioo. Namba 2 ni ngoma ya Diamond Platnumz na JUX ambayo Diamond Platnumz, Rayvanny na JUX ambayo inaitwa Yaya, na namba 1 ndio hiyo ngoma ya Enjoy ya JUX na Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile ngoma hiyo hiyo ya Enjoy mpaka sasa hivi huko TikTok bwana inaongoza kwa kukimbiza ikiwa imefikisha posti 375,000. Umeona bwana? Lakini pia vile vile ngoma hiyo ya JUX na Diamond bwana inazidi kufanya vizuri almost kila sehemu, na pia vile vile top searched artist ni kwamba Diamond anaongoza akifuatiwa na JUX. Yote hii ni kutokana na mafanikio ya ngoma hiyo ya Enjoy. And then baada ya hapo namba 3 ni Harmonize, namba 4 ni Marioo na namba 5 ni Rayvanny. Umeona bwana? So Enjoy bwana imekuwa na mafanikio makubwa sana, na Diamond ameposti hivyo makusudi tu ili mradi kuonyesha au kusherekea au kutupa madongo kwenda kwa wasanii wengine kama vile wakina Konde Boy, ambao kwa sasa hivi ngoma ya Harmonize ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi bado ni Single Again, lakini hizi ngoma nyingine bado hazijapata ile momentum ambayo watu wengi sana walikuwa na expect au at least ya kwenda kuishusha ngoma ya Diamond ambayo amefanya na JUX.
Lakini pia vile vile Diamond hakuishia hapo kwenye swala zima la majigambo, ambapo kuna page tofauti tofauti pia zimekuja kuripoti kuhusiana na issue hiyo. Lakini pia vile vile ni kwamba JUX naye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamemsupport Diamond, akasema kwamba na hii ni audio sio video, ndani ya siku 12 na bado tupo namba 1. Pia asanteni sana ndugu zangu for the love, the love is big, enjoy out now in all digital platforms, link on bio. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea bwana. Hebu tuangalie hapa baadhi ya page ambavyo zimekuja kuripoti kuhusiana na mchongo huu hapo wa Diamond na JUX kusherehekea mafanikio ya ngoma zao ambazo zimetoka hivi karibuni. Umeona bwana? So hapa bwana kuna nyimbo kadhaa hapa ambazo zimetoka this time around. So tukicheki hapa, tukicheki post, kuna page hapa wameandika kwamba nataka hapa nicheki hii page the way ambavyo imeripoti kuhusiana na issue hii ya Diamond kujisifia au kujivunia kuhusiana na track ambayo ameifanya bibie Zuhu, bibie ambayo amefanya yeye na JUX. Lakini pia vile vile humo ndani amesema kwamba bora hata angejifungia na bibie Zuhura au Zuchu, kutokana na kwamba amekuwa kama vile akitoaga ngoma ni kama anawaonea wasanii wengine. So hapa kuna mtu anasema bwana, baada ya audio ya Enjoy kufikisha views milioni 5 huko YouTube kwa siku 12, Diamond anasema kwamba ndio maana apendagi kabisa kutoa nyimbo, na anasema kwamba anaonaga bora ajifungie zake ndani na Zuchu. Unaona bwana, hizo ni mbwembwe za Diamond. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hebu ona caption ya mwenye wimbo na caption ya huyu ambaye sio wimbo wake. Yani wimbo huu of course ni wa JUX, lakini Diamond amekuwa anajitahidi sana kuchukua credit kwa mafanikio ya huu wimbo. Akasema kwamba yani idea ni ya mtu mwingine, ila anavyoichangamkia sasa ni hatari. Hapo usikute anatamani kutoa wimbo mwingine tena na JUX. Unaona bwana? So hiyo pia ni page nyingine imeripoti hivyo kuhusiana na the way ambavyo Diamond amekuwa akijifagilia kwa ngoma ambayo ni ya JUX. So of course Enjoy bwana ni ngoma ya JUX by the way, sio ngoma ya Diamond. Umeona? Enjoy ni ngoma ya JUX na Diamond yeye ameshirikishwa, lakini kutokana na mafanikio ya ngoma hiyo Diamond tunaona kabisa kwamba amekuwa akiposti na kujivunia sana kuhusiana na mafanikio ya ngoma hiyo ya Enjoy. So hatujajua ni aje au ni vipi au imekuwaje au nini kita happen, lakini it is what it is. Kwa sasa hivi ngoma ambayo ina trend namba 1 huko YouTube ni ngoma hiyo hiyo ya Enjoy ikiwa na views milioni 5, na hii ni siku ya 12 tokea itoka. Hatujajua video inatoka lini, ngoja tuone. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.